Wachangiaji ni wengi, lakini pia nimemuona Dosa hapa na yeye lazima atupe maoni yake kwa sababu sauti yake inahitajika.
Wewe mara tano mfululizo ujiulize. Alafu unataja Manji hapo. Manji kafanya nini?
Dosa nimemuona, lakini pia nimemuona Uchebe wa Yanga pia nimekuona eh?
Kaa ujiulize kwanza mara tano mfululizo inakuwaje?
Pia naye tutapata mawili matatu kutoka kwake.
Manji, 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 Manji.
Mzee Chembela, kwa niaba ya mashabiki wa Yanga, kwa niaba ya mashabiki wa mpira wa Tanzania, kwa sababu sisi ni wanamichezo, unazungumza hapa stesheni saa hizi asubuhi.
Naam.
Kwanza tukupe hongera kwa sababu wewe ulishinda jana.
Ndio maana unaambiwaje? Yaani Yanga kufungwa na Simba, uongozi na wachezaji, mashabiki waamue.
Sio hongera kushinda na nini ushindi. Yanga ina mechi nilitamka kwamba mwaka huu Yanga bingwa tena, alafu akaja akatamka GSM uwanja wa Taifa.
Kwamba leo tunataka kufungwa na Simba tarehe 10. Sio eti Yanga anacheza na Simba miaka 800.
Baada ya mimi alitamka GSM uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nashukuru kauli yangu
Jana mechi ya mwisho Tumewatuliza.
wadogo wamekataa.
Kwa nini ulitabiri mapema?
Kuna vyombo vinaonyeshwa jukwani, kuna vyombo vinaonyeshwa kwa niaba ya msimu ujao.
Niliwaona wale Simba mchezaji wao na ukweli wa Walisema wako beach.
Watu washamaliza shughuli.
Afrika, umeona
Vyombo vilikuwa viko juu vinaangalia dabi.
Kwa hiyo mimi nikawaambia hawa labda huko mbele wanaweza wakawa huko mbele labda mbele wapo
Amelala yo. Sasa wewe unazungumza sijui nini? Sijui Manji, Manji mwacha amue. Ah, kitambo watu wasikutambulisha tu.
lakini wale wasipokuwa
Injinia bwana. Injinia achana naye.
Wenzao.
watoto wenzao wazuri sana, pamoja na maarifa
Mijombo iko juu jana mijombo.
Yaani leo Simba Chembela unathubutu kusema ni timu ya kitoto.
Kumbe nani kama viongozi?
wahi ya kitoto, ya kitoto.
Simba hii.
Kwa sababu gani?
Simba yenye Mpanzu ndani.
Mpanzu nani bwana?
Na mtu anaitwa Mohamed Doumbia huyo.
Mpanzu tena kakaa kwenye genda la kibiriti kimya. Mpanzu nani?
Alikuwa uwanjani.
Alikuwa lakini yuko kwenye genda la kibiriti kawekwa, wala kitikisiki wala chochote.
Ogopa sana hii habari.
Sasa Mpanzu nani?
Wewe hujamuona Mpanzu jana?
Sawa, tengeneza kikosi.
Mpanzu si jina.
Si bado mnajenga kikosi.
Mpanzu jina, hata mimi naweza nikajiita Mpanzu nikaandika mgongoni kwangu nitakuwa
Sawa, lakini bado wanajenga kikosi wenyewe.
Endeleeni kujenga.
nasema hilo ndio chaka lao Simba. Hilo Simba ndio chaka lao kubwa. Unajua kuna ile Serengeti, kuna Mikumi, kuna watu, lakini sasa wao chaka lao ndio hilo. Wakishafungwa wao wanajenga timu, wakishashinda wanakuambia sisi tuko namba ya 4, tuko namba ya 5, bora kuliko Yanga, bora sisi Afrika sina nini. Sasa kwa hiyo hilo chaka hilo ndio likaja chaka la Simba. Mimi nawaonya viongozi wa Simba wakae wakiongea na mizimu kuwatisha.
Sisi bado tunajenga kikosi.
Hasa Ahmed Ally mwambie yule mtoto mdogo kutoka Kilwa, yule mtoto mdogo kutoka Kilwa, Yanga hii kaiacha mzee wake na alikuwa anaiogopa.
Ahmed Ally.
Nakwambia sasa kwa Ahmed Ally bwana anazungumza maneno mengine abakishe. Sasa naomba mtafute mmwambie uko wapi? Unaelewa nachosema?
Kipato kinaleta majivuno Chembela.
Hata nyinyi hapa si waandishi wa habari, nyinyi mko hapa, lakini watu wanasema kajengele rafiki yangu umeona?
Yaani Simba sasa hivi
Kwa sababu jinsi gani unavyohoji, umeona, wengine wanaonekana hawafai.
imefungwa na wakubwa linatolewa na watoto.
Ndio maana
Maana watu watoto wanaenda kunyodoa Dubai.
kipato leo nimeacha supu inaliwa Mwandege ndalini baba, kuna supu imetengenezwa inaliwa leo. Mimi nikaambia wacheni kwanza niende zangu nikatoe ahadi yangu niliyokuwa nimeizungumza. Nafikiri hao watoto walikuwa wamenioji sijui uje bonge sijui. Nikwambia Yanga lazima iwe bingwa.
Miaka mingapi Manji alikuwepo alifanya nini Manji?
Na juzi juzi hapo nikaambia Yanga kuifunga Simba ni lazima.
Ah, Manji kwanza.
Lakini kwenye mpira watu tunaambiwa kwamba huwa hakuna lazima.
Mimi nasema kwa Simba lazima.
Mzee hataki kuongelea mambo ya vijana.
Mbona kama unalazimisha mzee Maskini?
Watoto wadogo hawawezi wale, hata waamshe usiku. Mimi nikitamka hapa wale bodi ya ligi wajiuzuru leo hii tarehe 13. Umeona hiyo? Wakijiuzuru leo usiku, sisi kesho tunacheza na Simba tarehe 15. Kwa sababu tunawajua. Sasa hebu niambie, wamejisema kaanza kucheza mpira kibao. Pacome kaanza kucheza mpira kibao. Hivyo unawategemeaje mabeki yao bila kuwabadilisha? Wana uwezo wa aina gani? Mbona anakaa kwa kitako na nini? Aliweka kitako na nani? Hebu jibu basi. Kapombe aliweka kitako na nani?
Kitako.
Anataka kuchukua mpira kama mtu wake kaka kitako. Kwenye mguu utauona. Yule fundi alikuwa amekutana naye.
Bwana, sikiliza swali.
Ndio fundi wanakwambia kamweka kitako kwa nini Kapombe kamweka kitako kakaa hivi. Kakaa hivi. Anasubiri mpira unaenda zake. Mara yule bwana mkubwa naye anakuja anamvamia mtu kifuani kuu.
Hapo ana tena yule refa mimi nasema kawabeba sana. Red card ile, yeye si mtu wa mwisho. Yeye mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho inakuwaje? Hapo baadaye anakuambia refa bwana wametuonea, refa wamewaonea nini?
Vipi hapo, Chama abaki au aondoke?
Mimi nasema yule fundi. Yule kakutana na fundi mwenzie pale haondoki yule. Yule kakutana na fundi mwenzie haondoki.
Kwa hiyo ongezewe mkataba.
Na hapa kwanza na hapa pongezi, aongezewe mkataba, afu na hapa pongezi viongozi wa Dar es Salaam Young Africa kuanzia rais wao mpaka namba ya mwisho ya wazee wao. Nilipiga kelele sana kuhusu wazee wa Yanga. Sasa nilipiga kelele Kitundula, mzee Juma, mzee nani, tukapiga kelele nani, Jaji Msumi, wasifanye masiala. Hawa watoto wana midomo michafu na kweli wamefanya lile la kufanya, tumestarehe watoto wa mjini. Hatuna wasiwasi.
Kwa namna ulivyoona Simba, pengine labda mmeshaanza kuwafananisha na mwembe wenu wa uani, pengine labda akihitaji mnapata huduma kutoka kwao.
Sio mwembe mshikaji wako. Mwembe namna gani hii? Simba si mshikaji wetu. Kutugusa bega tu tayari. Ndio mara ngapi sasa hivi rafiki yangu wewe mwenyewe uone haya? Mara ngapi?
Nikikuuliza swali kati ya Simba na Azam, timu ipi ngumu ambayo eh?
Afadhali Azam ngumu. Azam ngumu kweli kweli.
Zako.
Azam wa klabu ya nini ya Mzizima tukicheza nao wale watoto wale wagumu kuliko Simba. Simba laini. Simba laini sana.
Simba hii ya Elie Mpanzu hii iliyofika fainali,
Hii Mpanzu nani bwana? Bwana mimi siku ile sijakwambia kwamba Mpanzu yule mtu wa show game. Hawezi kubadilisha matokeo timu yake kama imekwama hiyo. Hawezi. Umeona Mzize kaja kafanyaje? Atoka benchi kaja kafanyaje? Sasa mfananishe Mzize na Mpanzu. Ah, nini?
fananishe.
Mzize na Mpanzu nani bora?
Kwa hiyo auze au abaki?
Nani? Mzize kama na inapatikana noti ya amana, mwache aende mbele kwa sababu mpira ndio kazi yake. Mimi namwambia Elis, kama watu waleta donge la fedha kubwa, muache hiyo hela atakayoleta yeye, tafuta mtu mwingine bandika pale. Wewe, kuna watu wanakuja sasa hivi blaza, Simba akae mkao wa kula kama anamtania tania. Inaweza kafika miaka 10 kweli. Hao watu waliowataja Elis kama anawaleta. Nashukuru sana.
Pacome mkataba unaelekea tamati, vipi hapo, inabidi aongezee?
Kwani wewe hujawahi kuona mtu anamaliza mkataba hapo anaongezewa?
Hajataka kuongeza mkataba mpaka
Na ataongeza baada ya hela haijamnukia hiyo. Hela sio mchezo. Hela sio mchezo blaza.
upande wa pili wanamnyamnyia.
Wanamnyapia nani Pacome? Hawana hela ya kumnunua. Kwa hiyo sio anatakiwa arudi Jangwani tayari. Hao watu wa Simba wanajigonga gonga tu. Umeona, lakini tayari biashara ishakwisha kabisa.
Ongeza sauti.
Hana hela hiyo. Hana hela hiyo. Mimi nakwambia Simba hana hela. Sikiza nikwambie, duniani, sio Afrika, duniani watu wanataka sifa ya kusifiwa kwamba fulani bwana ana hela nyingi. Ni Waarabu, sio Muhindi. Muhindi mtu wa biashara, Muhindi mtu wa vikoba. Hawezi kutoa hela zaidi yule kama akamnunua Fei, hakuna. Anauchungulia. Wewe si umeona nini alituambiaje yule? Huyu marehemu Manji alituambia, oh, mimi nawadai. Mama Karola akamwambia, sikiliza, hela umetoa kwa mapenzi yako, hakuna mtu anakulazimisha. Hela umetoa kwa mapenzi yako. Kwa hiyo hapa hakuna nyumba, hakuna chochote hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba mimi nashukuru Simba wajipange, umeona? Waweke mkao mwingine, wafanye kweli, wachague wachezaji. Lakini mdomo mdomo papa mdomo unaponza kichwa.
Mzee Chembela, huu ushindi wa leo pengine labda unaweza ukawa gumzo sana. Kila mtaani utakapopita tunasikia mavuvuzela kama hivi yanapuliza. Pengine labda hii inaleta taswira ya namna gani? Ni heri Simba wasingepeleka timu.
Maana yake unajua nini? Hata mtaani pale ukienda mwali anatakiwa watu wanapishana pishana, siku ya kuolewa sherehe inakuwa pale inakuwa kubwa. Kwa hiyo Simba kagoma goma, lakini matokeo yake kakubali.
Chembela, la kumalizia Chembela.
Na kumalizia, mimi nasema wana Simba watulie na viongozi wao wachague wachezaji ili kukidhi pale mahitaji ya wachezaji waliowaona wazuri. Kocha sio mbovu, kocha yuko sawa sana.
Sawa, asante Chembela kwa neno. Dosa. Sawa, Dosa, tunaendelea.
Leo anataka huyu njoka hapo.
Malizana naye.
Ah, njoka hapo. Ah, Dosa ndio wewe njoo. Wewe njoo, nataka